She's Fashion, She's na kila kitu. Jina lenyewe unaona limebeba kila kitu. Ni ofisi ambayo wanafanya massage, yani mambo ya spa, unanielewa? Na vile vile kuna mambo ya makeup, kuna kucha, kuna kusafisha miguu. Kama mimi hapa nimeshasafisha kila kitu unavyoniona. Na leo tumezindua ofisi yetu hapa. Hivyo basi, muhusika wa ofisi hapa ataongea. Anakwambia hana magazeti, tuko live. Tuna jambo letu hapa. Jambo la dakika 10 15, au sio?
Jambo zito.
Mhusika ofisi, tusikie kutokea kwako.
Na karibuni, tunafungua ofisi yetu rasmi leo Kinondoni Studio. Shades Fashion ni ofisi ambayo imejitegemea kwa kila kitu kuhusiana na beauty. Yaani ukiingia kwetu hukosi kitu chochote. Ni full package kuanzia ukiingia mpaka ukitoka. Tunajihusisha sana na makeup, hairstyles, uuzaji wa nguo, single kwa maharusi, pia tunafanya naiba. Ni vitu vingi, yani ukiingia Shades ni all package kwamba mwanamke unavyotakiwa kuwa basi ndo tunavyokupa.
Okay.
Yaani hapa ngoja niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Anachomaanisha yeye hapa kuko full. Nikwambia full, si unaelewa ndugu mtangazaji? Kila kitu kiko hapa. Unaweza ukaja hapa kama vile umetoka kwenye mzimu wa Uganigwi. Mambo ya Morogoro ya zamani miaka hiyo nazungumzia. Umeelewa? Nikisema umetoka Uganigwi yani una magaga, sijui sura yako ina maana nini? Maana mtoto wa kike unaweza ukajiita mtoto wa mjini sura ina makuku muda wote inahusu. Unajiita mtoto wa mjini unaenda kupaka makeup za vichochoroni 3000 2000, mambo ya buza. Yanatokea wapi? Tuko Kinondoni. Upo. Ukija hapa fi utaondoka hapa right. Maana kuna nguo, kuna viatu, kuna kila kitu, kuna makeup kama hivi unavyoona. Sina nini mimi nilivyo hapa. Niko live, sina mbambamba.
Basi moja kati ya dhana ambayo kidogo imekuwa tofauti kuhusiana na hizi spa, kuna baadhi ya watu kidogo na mitazamo ambayo iko hasi kidogo, labda tusikie kutokea kwenu nyinyi kama watu ambao mnahusiana na hii Shades Fashion Studio. Mnaweza kuiaminisha vipi jamii kuhusiana na watu ambao wanaamini kuja hapa kupata huduma hiyo ya spa ambayo kidogo imekuwa ina utata katika baadhi ya maeneo katika jiji hili la Dar es Salaam?
Naomba nikujibu swali lako. Kwanza kabisa, kama mimi kuna video ambayo hapo nitaposti katika page yangu, wataona vitu ambavyo nilivyofanyiwa na vile vile kuhamasisha hivi, kuhamasisha au kuwathibitishia,
Kuhamasisha,
Kuaminisha.
kuwathibitishia, okay.
kuwathibitishia ya.
Let me say watu wa Instagram, kama mnavyojua mtu ninaongea sana Kiingereza yani. Yaani nasemaje? Mimi tu kama hivi makeup unavyoona. Umeona unavyonitolea macho? Yaani kama umenitaka au? Alafu nyinyi mnapenda kunitongozaga nyinyi waandishi wa habari. Sikia. Yaani mimi hapa uso wangu tu mwenyewe unajielezea. Umenielewa? Hii tu wenyewe yani tu wa Tanzania mnaona kwamba hii makeup ambayo imetulia. Hapa nilipo naongea na naweza nikachukua hapa, ngoja niwaonyeshe kitu kimoja. Nifanye hivi. Ni OG, nimejimwagia maji. Umeona imetoka? Hapa naweza nikasema ngoja nisugue.
Haijatoka.
Imetoka. Kwanza kabisa sifa ya hii ofisi yetu, tuna makeup original. Ofisi nyingi sana za makeup kuna kuwaga na unakuta mtu anapaka makeup asubuhi ameamka ana mapele, anaanza kulalamika, mama anaanza kugombana na mtu mwenye ofisi ya makeup. Inahusu? Eh? Kiukweli kabisa mimi naweza nikaisifia hii Shesha hivyo hivyo.
Shades.
Shades.
Shesha, jina nalo la Kiingereza mimi nimeshindwa bwana. Nimeipeleka shule. Umeelewa? Hii ofisi mimi nachoisifia kwenye upande wa makeup na naisifia kwenye manguo, nasifia kila kitu ambacho kimebeba katika hii ofisi yao. Yaani kiukweli wana vitu OG.
Service pia humanity.
Wana pedicure, wana ya usoni ile facial cure. Yaani wewe utanielewa huko huko mbele. Umeelewa? Cha msingi na shauri waifollow hiyo account hapo, wapige namba. Hatapokea mwenyewe bidada hapa, atawakaribisha, atawahudumia. Vile vile mimi mwenyewe mtakuwa mnaniona hapo hivyo, yani kila kitu kinaendelea pambe yani.
Okay, sawa. Mi na imani una watu wengi ambao wanakuzunguka, mastaa wenzako ambao pengine unaona makeup zao zinazingua. Je, utawaleta hapa?
Yeah. Jamani kama Liambalulu. Sura lake si linapaka wapi makeup, na mshauri wewe anakuja kupaka hapa makeup.
Vipi kuhusu gift?
Make nimeliona lile video lake ambalo limenitaja umusiji Masha kuolewa.
Utamgharamikia?
Jamani. Unanichekesha sana wewe msichana.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo utamgharamikia?
Namkaribisha aje hapa katika ofisi yetu. Kwanza tumpake makeup afu ndo awe anakuja hapa kufanya hizo video zake anazofanya ambazo ananitaja mtu kama mimi, maana ananishobokea. Anakuwa awe anapita hapa anakuja anapaka makeup.
Ulipofika tumeona pia ukipata vinywaji kwa maana kama chai, sometimes juice, kuna vitu, yani kuna bites, kuna vitu vingi.
Yes, ni
Nasikia pia kuna mpaka bando la bure.
usimalize sana kuongea. Ninachotakiwa kuambia kitu kimoja, uzuri wa hii hapa ofisi yetu. Unaweza ukawa unabandikwa kope huku unakunywa chai ya maziwa. Kwa mapozi kabisa nakwambia. Umeelewa? Na vile vile bila kusahau, Unaweza kuwa unasuguliwa miguu huku ukaletwa kijuisi mdandazo, kijikeki mdandazo, yani unakuwa pale. Umeelewa? Ukitoka na hapa tumbo limeshiba na umependeza. Ah, saluni ipo utaipata. Au watu wa saluni wa Jangwa Soko mnavyowajua Waswahilini, akuwekee soda. Yaani hiyo 600 ndio faida yake. Lakini sisi hapa 600 kwetu sio kitu. Sio shida zetu. Yaani kwa kifupi nataka kukwambia.
Kikubwa hapa ni upendeze.
Kwanza hii hapa nilopaka mimi, nimepaka Shush by Nandy. Nikiwa kama ambassador wa Shush by Nandy, na huyu pia ni wakala wetu pia wa Shush by Nandy, na yeye pia kaitandika hapo kama unavyoona. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna vitu OG, kama unavyojua Shush by Nandy ni kitu ambacho ni OG.
Afu bei rahisi.
Umeelewa? Alafu ni bei rahisi, ni 10,000 tu. Unapata na imeenea mji mzima. Kama unavyoelewa Nandy hajawahi kupaka kitu fake.
Okay.
Umeelewa? Na bidhaa yetu ya Shush by Nandy sio fake, na ndio maana huyu ni alikuwa mteja wetu mpaka mwisho wa siku mimi tena nikaamua kuja kupaka na makeup hapo hapo na kuwa mteja wake, kuwa na kila kitu kama unavyoona.
Okay.
Yep.
Bana, deals ni nyingi sana kwako na of course pia inaonyesha kwamba namna gani ambavyo Masha anazidi kukua siku baada ya siku.
Yeah.
Lakini pia kuna watu wengi na imani waliweza kukuapproach kufanya nao kazi kwenye upande huu wa masuala ya urembo kwa maana ya makeup na vitu vingine. Lakini kwa nini leo hii umeweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanahudhuria hii grand opening ya She's Fashion Studio?
Kwa sababu nimechaguliwa kwanza kabisa, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutoka nilipotoka mpaka niko hapa, na namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa riziki. Unajua nikwambie kitu kimoja, katika maisha unatakiwa ushukuru kwa chochote ambacho unachokipata. Na mpaka hawa wenyewe pia wameniona, wameona mimi nina kitu. Sisifii, ila mimi ni mtu mmoja ambaye natangaza sana biashara za watu. Mwezi wa 5. Umeelewa? Yaani mwezi wa 5 ulioisha. Mpaka leo tuko mwezi wa ngapi huu?
Mwezi wa 9.
Huu ni mwezi wa 9. Ndio kwanza tuko kwenye mwezi wa 9.
Miaka mitatu.
Na nimelipiwa kodi ya miaka 3 bila ubabaifu. Simu nimeacha chaji, ningeonyesha message. Diamond ananilipia kodi siku zote. Mwenyezi Mungu ambariki na namuombea dua sana kaka watu. Kiukweli sio ndugu yake mimi. Anijui kunilipia kodi, ana familia yake, ana watoto wake. Why anilipia mimi Masha? Nyota. Nakushukuru sana Diamond, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nalala, napumua, kodi amelipa yeye. Nakula, nachekelea, kodi amelipa yeye. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu yani wa Tanzania, siwezi kushindwa kulipa kodi. Cha kwanza nina bosi wangu Diamond, natamba naye na nikiswali usiku swala za saa 8 lazima sijawahi kukosa kumtaja Diamond na simu. Lazima nimuombee dua. Na nikifunga Jumatatu suna zangu lazima nimfungie tu Diamond.
Hey mama.
Kwa hiyo lazima afanikiwe kwa sababu hana roho mbaya. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na upatikanaji pia wa free wifi hapa She's Fashion.
Wifi iko live kabisa. Nitakuja siku kuposti account yangu benki na shilingi ngapi. Ukiniona tai, lakini mimi mwenzako naishi. Nafurahi sana kwa sababu wale wazima wafuatwi, lakini mimi taila nafuatwa.
Wanaenjoy.
Sasa wewe unaona kuna nini? Na utaila wangu wote, benki yangu iko vizuri. Na leo nimeingiza tena hela kama mnavyoona.
Na tunajua bei zako bwana.
Na Mwenyezi Mungu ananipenda. Muda huu tunaongea hapa, dili hili tunalozungumzia, azana inalia kwamba muumini anaita, anatuita Waislamu tuni tukaswali, na mimi pia naita riziki.
Hapana. Hiyo kheri. Tukafanya ibada. Basi sawa.
Mwenyezi Mungu wa Allahu Akbar.
Oh. Okay bwana, sisi
Lakini
Ni mtu ambaye yani kuvunja nazi sio shida zangu. Nazi navunja. Na mimi kwenda kwangu Kilingeni nataka yani niulize kwanza hilo swali vizuri afu nikujibu tena.
yani mafanikio ambayo leo hii Masha Love yuko nayo, ni kweli anatenga muda kwa ajili ya kumwomba Mungu na Mungu anambariki, ama anavunja sana nazi njia panda? Yani safari za kwa waganga Bagamoyo, Sumbawanga, Pemba zimekuwa nyingi sana.
Usichokijua wewe ndugu mtangazaji, mganga nakaa naye nyumbani. Una lingine la kusema? Na nina mganga wa kiume. Umeelewa? Mganga wangu wa kiume anakaa Magomeni. Umeelewa? Mganga wangu wa kike anakaa wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo nikijitaka nikimuita yule wa kiume anakuja wanaungana na loga kutwa nzima. Kwa sababu kwanza uani kwangu cha kushangaza nina kuku mweusi, nina kuku mweupe. Umeelewa? Nina na ni kunguru wanaruka, mimi naloga kunguru. Sasa mimi mwenzako ndio mama dele akauki kunguru ule anachinjwa mule ninapokuambia anatia majina ya mabosi wote. Atoki mtu hapa.
Ndio maana amba nalalamika.
Mganga wa kiume huyo sijakawa mumewe na Diva.
Yawe. Hapana, sio mume wake na Diva, ni babangu huyo hajulikani, siwezi kumtaja hapa. Hapendi mambo ya mitandao. Waganga wajitangazaji unajua.
Lakini
Unakuta mganga anajitangaza mtandaoni, ni tapeli atakula hela yako.
Ah.
Waganga wa kule watakuwa huko. Waganga wa kule wako nyumbani kwangu naishi nao.
Right.
Mwenyewe tu ni bosi ambaye ana muonekano
Angarudi.
Sogea huko dada.
wake. Sogea huku.
Ofisi ni yako na mimi hapa ni niko hapa.
Oh, eh.
Ah, wewe usijali, endelea ukinifuatilia mimi nitashindwa kuelezea. Kwa kuna na pia vile vile nataka niwaambie tuna keki yetu hapa kama unavyoona. Kuna kijikokoteli hapo, tutafanya fanya pambo mpaka asubuhi. Hatukeshi lakini ila tutalala.
Sawa, tuzungumze swali la mwisho kwa moja kati ya viongozi ambao wanapatikana hapa Shay's Fashion. Hebu tuambie sasa, mtu ambaye anakutazama sasa hivi na alikuwa na maswali fulani magumu kuhusiana na vitu ambavyo amezungumza Masha. Of course kuna chakula, kuna bites, kuna vinywaji pia, lakini kuna hilo bando la bure mtu ambaye anafika kufanya huduma hapa Shay's Fashion Studio. Labda tungefahamu kwa uchache, vitu hivi ni kweli wanapewa bure kama ambavyo Masha akasema, ama zinaongezeka bajeti kwenye bei ya huduma ambazo wanakuja kutoa?
Hapana, sisi tunafanya as humanity kwamba ili biashara yetu iweze kwenda ama kujulikana. Kwanza sisi tuko tofauti sana na wengine, ndio maana tunasema ukija Shay's basi unatoka ukiwa full bundle.
Subiri, makeup alipaka toka jana mpaka sasa hivi uko nayo. Wewe uogopi?
Makeup ya jana?
Ya jana hiyo.
Okay.
Una mimi mwenyewe naweza nikalala naye na kesho pia nikatoka kidimbwini kwa mchezo.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vilivyoongelewa vinapatikana Shay's na ni affordable, sio kama tunamlipisha mtu. Hiyo ni service ambayo tunatoa kwa wateja wetu wote. Haijalishi kwamba ni unakuja unafanya makeup ya kiasi gani ama kwa link ipi. Ya sisi yote tunafikia kwa ajili ni watu wetu, tunapenda kuwahudumia na waweze kufurahia. Hatuhitaji tu mteja for mteja, basi tunahitaji mtu ambaye tunaishi naye kama family awe mwendelevu.
Yeah.